Tripu ambazo utazipiga kufuatilia simu yako pale ambapo inakuwa imeibiwa, unapotoa taarifa kituo cha polisi, bora tu ununue simu nyingine.
Unajua kinachopatikana kirahisi polisi ni RB tu.
Eh?
Ukifika pale na kutoa maelezo na nini nini, yani anachukuliwa vizuri.
Sana kwa wakati kabisa.
Hicho ndo kitu unaweza ukakipata kirahisi kituo cha polisi RB.
Baada ya hapo
Hii ndio kwa wakati. Yani haina nenda rudi na nini. Ukifika kituo cha polisi bana, nani anakutishia huko, utatoa maelezo yako na yani hiyo chap chap. RB ndio kitu kinapatikana kituo cha polisi kirahisi.
Unarejea nayo.
Vilivyobaki
Itapiga mark time za kutosha, muda mrefu sana na kukatisha tamaa.
vinachukua time. Kwa hiyo nafikiri ndio maana Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa ameamua kuzungumza. Yani kuna vitu kituo cha polisi yani vina nenda rudi za kutosha.
Rudi na hamna matumaini, unaamua unagairi tu, unanunua simu nyingine, maisha mengine yanaendelea.
Za kutosha yani.
Unajua Oscar na Adela, kitu ambacho nimegundua kuhusu ishu ya polisi anaenda rudi na vitu vingi ambavyo wanashutumiwa, vitu vingi ambavyo polisi huwa wanashutumiwa kwamba wana matatizo.
Sio sawa.
Hata mheshimiwa hapo alikuwa anaongea na akawa anajaribu kujibiwa, ni kwamba kuna mapungufu ya sisi kuwasaidia polisi, sio sisi, sijui niseme serikali au nani, kwa maana inaonekana kwamba kuna wakati anaweza kuambia kweli gari hili hapa halina mafuta, sijui umeelewa vizuri eh? Lakini wao sasa wamekuwa wakitumia kama loopholes ya kujipatia chochote au kupushi kesi yako. Ukiwasikiliza wao wanahoja kabisa, wakikuelewesha, lakini wewe sio mzigo wako, wewe ushalipa kodi na vitu vingine, ni huduma.
Unachotaka ni jambo lako lifuatiliwe, yes,
Lakini ukiwasikiliza wao utagundua wanahoja. Hasa hatujui ni lini wanaweza wakatimiziwa mahitaji yao yote au kila kitu, kiasi kwamba hayo yote yaondoke.
ili hayo yote
Unajua mimi nikaa na washikaji zangu polisi wanaelewesha ukweli, na bedo hii kitu haiwezekani kwa sababu kiukweli iko hivi hivi. Kwa mfano ile eneo lote gari ni moja. So, umeelewa mtu anakwambia eh? Au umeona siku ya leo kuna kesi hizi zimekuja, sisi tuna magari mawili, tunafanyaje? Sijui umeelewa vizuri hapo eh?
kufuatilia.
Kwa hiyo ukiwasikiliza, lakini pamoja na yote kupata huduma na wewe inahitaji na wewe uwe vizuri. Sasa unasikiliza unasema nani hapa ana hoja? Wao wana hoja. Lakini vile vile ukiangalia mimi nagharamika vipi kwenye swala hili? Hadi tulikuwa tunazungumza hapa off record, sijui ili upate nini ukalipe wapi, sijui TCRA, sijui nini nini.
Uzunguke uende huko, yeah.
Lakini kweli hizo vitu vya kulipia Oscar, tunahitaji sisi, kuna control number ya kulipia.
Hautaki kulipia, haulipii chochote.
Hautakiwi kulipia, lakini yeye anakueleza. Kwa hiyo wanazitumia hizo loopholes na hawataki kuzirekebisha ili wewe
Unajua Edo, nimewahi kuzungumza hapa siku moja kwamba jeshi la polisi linatakiwa kutoka kwenye police force iwe police service.
na kuwa service.
Huduma.
Unajua ikishafika mahali ikiwa jeshi letu la polisi linafanya kazi ya kutoa huduma, kila kitu kinakuwa rahisi. Kuna sehemu umezungumza kwamba kuna namna jamii inaweza kukwama kwenye kutoa ushirikiano na kila kitu, kwa sababu ukumbuke kama kuna jeshi ambalo linaishi na raia, linafanya kazi na raia, ni jeshi la polisi.
Yeah.
Yani hili ndio linashughulika moja kwa moja na sisi wananchi. Kazi hapa ni kutoa huduma. Ili kuweza kutoa service lazima kuwe kuna mahitaji ambayo polisi wamezungumziwa, na nadhani ndio Edo alichokuwa anakizungumza hapa.
Yeah.